Jesus mama, Jesus baba, Jesus kanisa.
He's my everything mwanangu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema Lutomono Kikilevo. Ni mwenyeji wa Iliboru hapo juu. Nimekuja kwenye hema la makimbilio. Nilikuwa ni mdhaifu sana. Kwa tukio lililonipata la kufiwa na mtoto nikawa mdhaifu sana. Nilikuwa hata siwezi kusimama dakika 2. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu naweza kusimama kama mnavyoniona.
Piga makofi mazito kwa Yesu. Ulikosa nguvu ukawa hata dakika 2 huwezi kusimama.
Yaani siwezi kabisa. Lakini sasa hivi nasimama, namshukuru Mungu sana.
Una nguvu zako sasa.
Na afya yangu imeendelea kutengemaa.
Amen.
Kama nitashindwa kusimama labda sasa hivi ni uzee tu, lakini sio ule udhaifu tena.
Wow. Hebu mshangilie Yesu vizuri.
Ushuhuda mwingine, kulikuwa na ardhi nilikuwa naidai miaka 20 iliyopita. Mpaka nilikata tamaa. Lakini baada ya kuja hapa, halmashauri ya Usa ilinikabidhi hiyo ardhi mwezi wa 3.
Wow, mshangilie Yesu. Ulikuwa unaipigania kwa muda gani mwanangu?
Miaka 20.
Miaka 20. Ulipokanyaga hapo wakakuita.
Wamenipa sasa hivi hicho kiwanja mwezi wa 3 ndo.
Hebu mshangilie Yesu kwa urejesho. Jesus. Miaka 20 mtoto anakuwa karibu anaolewa. Wanakuja kumrudishia baada ya kufika kwenye madhabahu. Wow. Piga makofi tena kwa Mungu aliye hai.
Ushuhuda mwingine, nilikuja kama wiki 2 zilizopita. Nikamwomba mtumishi Brian nionane na wewe mama. Kulikuwa na mdogo wangu alikuwa anapelekwa KCMC kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation, alipata rufaa kutoka Arusha. Ukamtuma Brian ukamwambia kwamba nenda kamwambie aende aite hema la makimbilio. Nikasema ngoja niondoke na maji. Ilikuwa Jumanne. Jumatano tukaenda KCMC. Hali ya mgonjwa ilikuwa mbaya sana. Tulipotoka Arusha alikuwa anapumua tu vizuri, hana shida sana, lakini tulipofika tu eneo la KCMC alikimbizwa moja kwa moja ICU. Akakaa ICU kama siku 3. Vipimo tulivyokwenda navyo kutoka Arusha ili akafanyiwa operation, tulipofika KCMC wakasema kwamba wanaanza upya. Hawatafuatilia vile, japo uvimbe ulikuwa mkubwa sana mpaka hawezi kutembea tumboni. Basi nikachukua yale maji nikampa, nikawa namnyosha mara 3 kama unavyonyoshaga watu hapa. Nikaomba, nikammiminia mengine kichwani. Basi alipotoka ICU akapelekwa kwenye vipimo vyote, vilikuwa vingi sana. Mpaka nje ya hospitali tulienda Mawenzi kufanya kipimo. Lakini baadaye ikawa ubishi mkubwa sana kwa sababu alikwenda akiwa na uvimbe, lakini sasa uvimbe hauonekani tena baada ya yale maji.
Piga makofi! Hebu simama mshangilie Yesu. Ndio huyu hapa. Jesus. Jesus amefanya, Mungu amefanya. Amefanya, Yesu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, Mungu amefanya.
Ukawa mkubwa sana. Madaktari wakakutana. Kuna wanaosema uvimbe unaonekana kidogo. Kwa hiyo tufanye tu operation ya kumtoa kizazi. Lakini daktari mkuu pale akasema uvimbe unaoonekana hapa ni mdogo sana, hata ukimpima binti anakuwa nao. Kwa hiyo haina haja kumfanyia huyu mama operation ya kumtoa kizazi na kumuumiza, kumtesa bure. Atakachokifanya awe anahudhuria tu kliniki. Kwa hiyo tukaruhusiwa, tukaja tumekaa kule siku 9. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anaenda tu kliniki wamwangalie, lakini uvimbe hamna tena.
Hamna tena.
Mama
Piga makofi! Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Ameyeyusha uvimbe kupitia holy water. Hebu onyesha maji ya holy water. Ameyeyusha nini? Piga makofi mazito kwa Baba yako. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Una chochote cha kushuhudia kidogo? Hebu mpe Naye aongee kidogo. Sogea pale, sogea pale kwenye kamera mwanangu. Sogea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana mtu akianza kusema msitumie maji, mwambie natumia. Hebu mwambie tena nitatumia. Na nitatumia zaidi. Tena tena nitatumia zaidi. Elezea kidogo mwanangu kwa ufupi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ana Gabriel Kilevo. Ni mzaliwa hapo Ilboru. Yupo ni dada yangu mkubwa. Wakati napita na changamoto nyingi, lakini acha niseme Mungu pia amenitendea, sababu hata kusimama mahali hapa pia ni Mungu pia. Nilipata changamoto hiyo. Nikaa nimeongea na dada yangu akaniambia, hebu tuombe Mungu, na mahali huwa anasali. Mimi nimemuona Mungu mahali pale. Hata nawe pia atakusaidia. Hebu chukua maji kunywa. Kaambia, hii ni nini? Mimi sijaona maji, ila nikamwona dada mzuri. Kaambia, maji yana picha nzuri. Kuna dada mzuri. Mbona mzuri? Nachukua maji nikayanywa. Sasa nakunywa maji, ambia kunywa, mwingine akanimwagia. Ambia kunywa maji, mwingine akanimwagia kichwani. Mimi nakunywa maji, lakini naangalia picha. Dada mzuri kumbe anaweza pia kuna mtu mwenye eti kutengeneza maji alafu ni mzuri hivi. Kumbe basi kuna nani? Sasa mimi nakunywa maji, naendelea kupata nguvu. Naendelea kupata uponyaji. Niko hospitali lakini ukinikuta, unasema hivyo ni mgonjwa au umekuja tu. Lakini kumbuka nilikuwa ICU.
Ulikuwa ICU, unashangaa tena sasa.
ICU siku 3 niko katika hali mbaya. Nasema ila ni yaani serious. Sasa ni mtu operation, mimi sijui tufanye nini? Pima vipimo, CT scan, MRI, mani piga X-ray, Doppler, piga echo, ECG, pelekwa sijui CT na yaani hata vipimo ukiviona mwenyewe unatisha, unasema leo nakufa. Lakini nimeingia mle nikitoka majibu yanatoka eti hakuna. Sasa unagombana na madaktari. Sasa yote alikuwa ya nini? Kunitoboa toboa huku huku. Choma. Kwa nini usiende kwenye lengo? Kabla tunaanzia kwanza nini? Operation inakuwa baadaye, kwa itakuwa free. Tunajua mwili wako, tunadili na mtu aina gani. Wakakaa pale. Subiri basi operation. Wanakuja mbele. Uvimbe utoka nao ni mdogo mno. Hata mabinti hapo ukiwapima wanayo. Kwa hiyo mna shida. Akasema wanasemaje? Mbona mimi naumwa, nilitoka naumwa.
Nilitoka naumwa na nina uvimbe.
Nafika huku mimi ndo napita kuwafariji wagonjwa. Jamani,
Shangilia Yesu.
Mimi yote. Nakunywa kabisa.
Unamaliza chupa nzima.
Nataka kunywa, nataka sitaki kunywa kidogo, nataka ninywe tu.
Maana umeona mkono wa Bwana.
Kasema sasa maji na kunywa ya maji. Kumbe nina nguvu, natembea. Nilikuwa siwezi kusimama, siwezi kuhema, siwezi kufanya chochote.
Ulikuwa huwezi.
Kufika nyumbani, kidogo changamoto, nakosa nguvu. Kama nikosa nguvu na wakati nao maji. Nipe maji mimi ninywe. Ile kitendo na kunywa maji. Namaliza. Kwani nilikuwa siamki. Nashangaa nimepata nguvu, miguu ikapata joto. Ghafla nikanyanyuka, naamka mwenyewe.
Wow!
Nasema siamini.
Piga makofi! Jua ni kwa namna.
Ilifika mahali mimi nilikuwa nafanya yaani huduma zile ndogo ndogo nafanya kusaidiwa. Kasema mbona mimi hapana. Hebu maji katende muujiza. Niweze kujishughulisha mwenyewe. Nitaka tegemezi mpaka lini? Kaambia bwana, mimi namaliza maji nifanye kazi zangu. Kachukua maji nikanywa yote. Aliniletea chupa kama nadhani ni ngapi si?
Tatu.
Ni kazini hapa nimebakiza karobo tu. Nikasema haya, hebu ngoja niache ka emergency.
Ukaanza kufanya shughuli zako sasa ndogo ndogo.
Sasa hivi nafanya kila kitu.
Wow.
Naamka mwenyewe.
Wow.
Nasema hivi ni Mungu? Hapana.
Nashukuru Mungu sana.
Wow.
Yaani nakunywa maji naambia Mungu, haya maji yakatema, sema si maji tu, bali pia na neno liko ndani yake.
Wow.
Nikaamka mwenyewe. Sasa ile nafanya shughuli zangu mwenyewe. Ambia kaka uto nani aanguke? Sianguki tena. Jamani nashukuru.
Unaitwa dada nani kwanza?
Naitwa Ana.
Ana, Amina Anastasia.
Ndiyo, kwa kweli sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Endelea kubarikiwa.
Dada yake. Nimekwambia ukikaa hapa unakaa pamoja na familia yako. Unaona sasa? Dada yake asingekuwepo hapa angeenda akafanywa operation, hamna uvimbe, angekufa.
Amen.
Wameweka tu nyama nyama huko tumboni. Sema katika jina la Yesu. Na vya kwangu vinayeyuka. Mungu akubariki sana dada. Endelea kuja na Mungu wangu atafanya makubwa mengi zaidi. Amina.